Who TV pamoja na wewe.
Hawa watoto wako wadogo wa baba mmoja, kila mmoja ana umri gani?
Watoto wangu kwa sasa, huyu wa kiume ana umri wa miaka 13 na yuko kidato cha kwanza, hicho ni form 1, na huyu mwingine wa kike ana miaka 9, yuko darasa la 4.
Mama, maendeleo ya shule kwa mtoto wako wa kiume yapoje ukizingatia yeye sasa hivi yupo sekondari?
Huyu ambaye yuko form 1 maendeleo yake kishule ni mazuri, namshukuru Mungu kwa hilo. Na hata akifanya mitihani, mitihani yake huwa inakuja si vizuri ya kutisha, lakini si vibaya ya kutisha. Kwa sababu kama hivyo kwenye masomo kuna mikondo A, B, C. Hajawahi kuifika hii A, lakini huwa anapambana sana B, lakini mwenyewe anakuambia naendelea kupambana nifike A. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na je, mtoto wako huyu wa kiume alishawahi kukwambia ndoto zake anataka kuwa nani?
Huyu mtoto wangu wa kiume, yeye ndoto yake kubwa sana, nakwambia mama, mimi nahitaji niwe mwanajeshi. Lakini huwa sipendi kumkatisha sana, namwambia mwanangu huwezi kuwa mwanajeshi kwa sababu mwanangu alipofikia umri wa miaka 6 aligundulika ana tatizo la nyonga. Kwa hiyo ana shida moja ya nyonga, mguu wake mmoja ni mfupi, mguu wake mmoja ni mrefu. Kwa hiyo nikamwambia wanajeshi huwa hawachukui mtu wa namna hiyo. Ananiambia mama, nitajua mbele kwa mbele, lakini lazima niwe mwanajeshi. Kwa hiyo kubwa huwa analiongelea hiyo kwamba mimi nitakuwa mwanajeshi.
Na ni changamoto zipi anazozipitia kwenye nyanja ya elimu?
Huyu mtoto wangu wa kiume ambaye yuko form 1, yeye changamoto zake kubwa sana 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 ni vitu vya shule. Huwa anahitaji vitabu vya shule, huwa anahitaji mabegi ya shule. Ananiambia kuna elimu, sijui kuna nini, yani vitu vingi sana vya shule ndio changamoto yake. Sababu anakuambia nahitaji vitabu nipate muda wa kujisomea, na huwa anavikosa. Na kweli hana.
Mtoto wako mdogo wa kike, yeye ana umri gani na maendeleo yake ya shule yapoje?
Huyu mtoto wangu wa kike yeye ana umri wa miaka 9. Maendeleo yake nayo sio mabaya sana, sio mazuri sana. Yuko vizuri tu kimasomo, japokuwa sio sana, yuko wastani.
Naye alishawahi kukwambia akiwa mkubwa ndoto zake anataka kuwa nani?
Yeye anakuambia yeye anataka kuwa nesi. Ndio future yake huwa anasema kwamba mimi nikiwa mkubwa nitakuwa nesi. Basi mimi kubwa ni kuwaombea, mwambia kazana na shule, Mungu atakusaidia.
Zoezi la kusafisha karai lilichukua nafasi yake na punde tu Rose Chenga alianza kukaanga samaki. Tukirudi kwenye upande wa biashara, ni changamoto gani unazozipitia ukienda sokoni kununua samaki?
Changamoto ambazo nazipitia ambapo ninapoenda kufuata mzigo wangu ni nyingi sana. Kwa sababu ukifika kule kwanza unakuta upatikanaji wa samaki labda ni mdogo. Wewe Una ile pesa ambayo utakizi yale mahitaji yako. Utakuta samaki labda wanauza 70,000, wewe mfukoni ni 30,000. Kwa hiyo hauwezi kuwapata. Na ukianza kutoka hapo mpaka ukifika nyumbani unajikuta huna kuni, huna mafuta. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi, kwa sababu mvuvi ukipungukia hata na shilingi 100 basi hawezi kukuuzia samaki wako. Kwa hiyo changamoto unazozipitia kwa kweli ni nyingi sana kwenye hii biashara. Ukitokea kwamba unaenda baharini na unakuta samaki wako juu na pesa yako ni pungufu, unachokifanya zaidi ya kukaa, ukiona umekaa labda umefika saa 12 alfajiri, umekaa mpaka saa 9 jioni hujapata mzigo kwa ajili ya uhaba wa pesa zako, unageuza unarudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani, ile pesa ambayo ya mtaji tena unaipunguza kwa ajili ya matumizi mengine ya nyumbani. Kwa hiyo hapo tena kesho utaenda tena kuangalia, ukikuta hali hiyo unarudi. Huwa unakwenda mpaka inafikia hata wiki, unaweza kwenda wiki nzima na upate mzigo, hatimaye unarudi.
Na ukishanunua samaki kule sokoni, ukija nyumbani kuwatengeneza na kuwauza, ni changamoto gani unazokutana nazo?
Changamoto ambazo nazipitia sasa, ambazo ningependa mtu anisaidie, kwanza ni msingi. Biashara yangu hii inaendeshwa na msingi, na sio msingi ambao nautumia sasa hivi wa shilingi 20,000, 30,000. Ningeupata huo msingi, kwani ningeendesha changamoto zangu nyingi, ikiwemo ni elimu kwanza kwa wanangu. Napenda nitimize ndoto zote za wanangu ambazo wao sasa hivi wanazo katika malengo yao. Sipendi kuwakwamisha, ila nashindwa. Utakuta mtoto anatamani kwenda tusheni, uwezo sina. Ukiangalia msingi ni 30,000, 40,000. Msingi huo huo mgaie mtoto tusheni, msingi huo huo ujigaiwe mwenyewe kuweza kujimudu na maisha yako. Kwa hiyo changamoto huwa naishindwa. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa, mtu ambaye ataweza kunisupport, namuomba sana nisupport msingi ambao tayari nitakuwa nishajikwamua na maisha yangu.
Swala la mikopo unaliongeleaje kwenye kujikwamua kiuchumi kufikia maendeleo?
Mikopo ndiyo inarudisha maendeleo, lakini unakuwa huna jinsi, kwa sababu sasa hivi hata nikija hapo kwako bwana nikopeshe, utaniambia na mimi sina pesa. Lakini ukiingia hapo basi utakopeshwa, japokuwa inarudisha nyuma na huwezi kweli kukua kimaendeleo, kwa sababu utakopa 50,000 utaambiwa urudishe 70,000 ndani ya mwezi huo umeimaliza. Kwa hiyo kila siku unaweza kurudisha shilingi 2,000. Wenyewe siku hizi tunaita kausha damu, maana yake ipo kila dakika, kwa hiyo inakukausha.
Mkopo wako wa kwanza kukopa uliweza kutatua shida yako ambayo ilikufanya ukope? Na je, mpaka sasa hivi mikopo imeweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Kwa mara kwanza naingia kwenye mikopo mpaka hii dakika haijawahi kuninyanyua, bali huna jinsi na huna cha kufanya, unaendelea tu kukopa. Kwanza hela ya mkopo ukiikopa sasa hivi mpaka jioni unaishtukia imeyayuka na usipate kile ambacho umekikusudia, na hapo unakuwa tayari ushakopa pesa ya watu na unadaiwa na msingi ushakufa. Kwa hiyo yani ni hasara tu na changamoto za kutoweza tu kupata pesa kwa mtu kwamba hii hebu jiendeshe mtaji wako mwenyewe, ndio inakufanya wewe ukakope. Lakini mikopo sio mizuri na haiinui, bali ndio inazidi kukudidimiza.
Kwenye mikopo hiyo unayokopa, ulishawahi kukutana na mkasa gani ambao huwezi kusahau, ambao ulikukumba na ukakufanya usitamani tena kukopa?
Changamoto ambayo naikumbuka, ambayo niliwahi kupitia kwenye mkopo, nilikopa kampuni fulani inaitwa BFI. Nilikopa kiasi kama cha 500,000 kuweza kunikwamua msingi wangu na wanangu kuanza shule. Lakini mkopo ulinitesa sana sana. Hatimaye ikafikia hata hatua ya kuja kubebewa vitu vya ndani. Ndio nikazidi kurudi nyuma kimaendeleo, kwamba walichukua kitanda, wakachukua kabati la vyombo kwa ajili ya kufidia mkopo wao, na mimi sina budi nikatoa hivyo vitu, nikaanza maisha upya tena ya kulala chini. Kwa hiyo toka huo mkopo mpaka leo sijawahi kumiliki hata kitanda cha futi 5, kwa sababu ndio kitanda ambacho nilikuwa nakitegemea na nikachukuliwa kwa ajili ya mkopo.
Na nini kilipelekea uchukue mkopo huo?
Kilichopelekea mpaka kufika huko, changamoto kubwa ni maisha.
Kama nilivyokuambia, hali ya watoto kwamba walikuwa wanahitaji kusoma na wanahitaji nauli, wengine walikuwa wanasoma sekondari ambayo yuko mbali, nauli shilingi 2000. Kwa hiyo ngoja nikakope, pengine nitajikwamua kwa leo, lakini kumbe ndio unaenda kuongeza matatizo. Lakini mpaka ujue kama hapo umeongeza matatizo mpaka tatizo linapokuwa kubwa.
Ukiachana na biashara yako ya samaki, tumeona pia umefungua genge. Je, ulifikiria nini kufungua biashara zote mbili sehemu moja?
Kuachana na biashara ya samaki, nilifikiria kufungua biashara ya genge kwa sababu niliona mteja akija hapa anaweza akanunua samaki akasema ngoja kwanza nikanunue labda nyanya au kitunguu sehemu nyingine. Hapo ndo nilipoamua kujiongeza, nikasema ngoja na mimi niweze kuweka nyanya ili mteja akinunua samaki aweze kuchukua na nyanya na kitunguu, labda nitaendelea kuyakwamua maisha.
Unazungumzaje swala la wateja wako pale kunapokuwa na uhaba wa samaki au unapokosa samaki kabisa?
Ninapokosa samaki kwa kweli huwa nawahangaisha wateja, japokuwa wachache, lakini wengine utakuta wanakupigia simu, vipi? Naambia bwana, leo changamoto, mzigo hamna, mzigo uko juu. Basi wanaelewa hivyo hivyo, watafanyaje sasa na mimi nimekosa. Wanakuwa hawana jinsi, lakini unakuwa umewasumbua fulani, wao hawaelewi kukosa wala kupata.
Khadija Kopa ni mtu mnayefahamiana. Je, mlifahamiana vipi na mahusiano yenu yapoje mpaka hivi sasa?
Jakopa naweza nikamuongelea kama yani alikuwa ni msanii katika kundi moja la Muungano Fashion Show, ambalo hilo kundi lilikuwa ni la baba yangu mzazi, ndio yeye ndo alikuwa analiendesha. Kwa hiyo pale Mabibo ndo tukaishi na Bi Hadija. Wakati huo ndo alitoka kujifungua mwanae Zuchu au Zuhura. Kwa maana ukakuta hata mimi katika mabinti zangu kuna mtoto anaitwa Zuhura. Hilo ni jina ambalo alilitoa mwenyewe Zuchu kwa kumpa ule mtoto wangu wa tatu, akamuita huyu ataitwa Zuhura. Kwa hiyo familia nimekaa nayo vizuri na kwa upendo wote na naishukuru.
Wewe ni miongoni mwa watu waliomlea Zuchu alivyokuwa mdogo. Je, malezi yako kwa Zuchu na malezi yako kwa wanao yana tofauti gani?
Tofauti upo mkubwa kati ya wanangu na Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa na mama yake ambaye alikuwa anampambania na ambaye alikuwa na kipato. Kwa hiyo uwezo wa kumlea Zuchu ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu napewa pesa, hichi mnunulie, hichi hichi mnunulie. Kwa hiyo mama yake alikuwa ni mpambanaji ambaye alikuwa anaweza kumpambania mwanae. Kwa hiyo tofauti wangu mimi kwamba napambana mwenyewe, alafu kipato changu ni kidogo. Kwa hiyo kipato kidogo cha Bi Hadija kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo sikupata changamoto kwenye kumlea Zuchu.
Okay, unazungumziaje mahusiano yako na Zuchu pamoja na familia yake kwa ujumla?
Mawasiliano yangu mimi na Zuchu bado hayajawa mabaya, kwa sababu kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba nikihitaji kitu chochote huwa nakwenda na huwa naeleza changamoto zangu kwa familia ya Bi Hadija, lakini japokuwa huwa sipendelei sana. Yaani mimi na hiari nipambane mimi kama mimi, nisimtegemee mtu. Na ndio maana hata katika wimbo wake huu napambana mimi mpaka kwenye status niliutoa. Yaani kwamba kumuonyesha kwamba mama yake na mimi napambana. Yaani kwamba yeye anatambua mimi ni mama yake na ananielewa vizuri.
Timu ya Who TV haikuishia kuzungumza na Rose Chenga pekee, bali ilipata wasaa wa kuzungumza na watoto wake wawili wa kike ambao pia walimuongelea mama yao kwenye malezi yao. Pia walizungumzia maisha yao binafsi, kila mmoja katika nyanja tofauti tofauti.
Naitwa Mwanaidi Sadiki, ni mtoto wa kwanza katika familia ya Rose Chenga. Elimu yangu ni kidato cha 4. Nimeajiriwa, ni mfanyabiashara ni mdogo mdogo, nimeajiriwa kwenye mantilie
Una muda gani tangu umeanza hiyo kazi?
almost kama mwaka.
Je, unakutana na changamoto gani kwenye kazi yako?
Changamoto ninayopitia kwenye biashara yangu ni saa nyingine labda bosi akiwa, yani tumefanya biashara labda akijaisha, kwa bosi hawezi kukupa hela au anakupa nusu yake ambayo haikidhi mahitaji.
Hilo suala la kukupa hela nusu endapo chakula kinakuwa kimebaki kwa hiyo siku, ndiyo makubaliano yenu wakati anakuajiri?
Hapana, sio makubaliano tulikubaliana, ila ndo anakwambia labda chakula kimebaki, kwa hiyo siwezi kutoa hela yote. Atatoa tu nusu basi.
Na hicho chakula ambacho kinakuwa kimebaki huwa kinatupwa au huwa mnakifanyaje?
Hiyo sasa anakuwaga anajua mwenyewe. Saa ingine tunakula sisi hapo hapo, saa ingine anaondoka nacho. Tunakuwa ni juu yake. Mradi muda ambao tulipangiwa kazi umeshaisha, kila mtu anaondoka.
Ukiachana na changamoto zako za kazini, je, ni changamoto gani unazoziona zinamkabili mama hasa kwenye malezi yenu?
Changamoto tunazozifahamu anazopitia mama yangu, kwanza sisi tumelelewa ni bila baba. Kwa hiyo mama yeye ndo anatukia kwa kila kitu toka wadogo tunasoma, yani kila kitu yeye ndo juu yake. Kwa hiyo changamoto anapitia nyingi. Saa ingine tulikuwa tunaenda labda shule hatuna hela, unakuta mimi nasoma labda Goba. Kwa hiyo unaenda shule sina hata nauli au hela ya kula, unatembea kwa mguu. Siku nyingine nyumbani unakaa na njaa. Yaani kifupi ni changamoto nyingi tu tulizokuwa tunapitia hadi sasa hivi.
Tumeona upo na mtoto, ana umri gani?
Mtoto wangu ana mwaka.
Okay, kwa hiyo baba wa mtoto yupo na mnaishi pamoja kama familia, na uhusiano wenu upoje na mawasiliano yenu yapoje?
Babake kuwasiliana tunawasiliana.
Ila ilitokea mkatengana,
Ndio.
umechukua hatua gani au umefanya namna gani ili baba wa mtoto aweze kurudi nyumbani?
Namna ya kufanya ili baba mtoto arudi nyumbani. Sina namna ya kufanya kwa sababu naamini Mungu mwenyewe ndio mpangaji wa yote. Siwezi nikamapproach mtu arudi aliyekuwa labda hayupo tayari kukaa na wewe au kumlea mwanae aje tu akae, siwezi. Ila ikitokea tu labda nikiolewa huko kwingine sitofanya tena kosa kama hili nililofanya mwanzo.
Mama aliingia kwenye mikopo na ikamsababishia matatizo. Je, wewe kama mwanae mkubwa unalizungumziaje hilo swala?
Kweli mama aliingia kwenye mikopo ambayo yeye mwenyewe kwanza alikuwa yani ilikuwa inamletea shida kwa sababu ukiangalia muda mwingine anakosa hilo rejesho la kurejesha, wanakuja pale nyumbani wanafanya fujo mtaani, leo mnadhalilika kisa hela hana, wanafikia tu hata ya kubeba vitu. Kwa upande wangu mimi nimejifunza vingi, niwe tu mpambanaji ili nikae familia yangu vizuri, niachane na hayo mambo ya mikopo, sababu nishaona kwa mama yangu tayari yashamtokea.
Naitwa Sumini Emedi Selemani, ni mtoto wa pili katika familia ya Rose Norbert Chenga.
Elimu yako,
Elimu yangu ni darasa la 7.
kazi yako,
Mimi sina kazi yoyote, namtegemea tu mama.
ni kwa nini hufanyi kazi?
Kwa sababu elimu yangu ni ndogo, afu kila kazi unapoenda kutafuta inahitaji uwe na elimu kubwa, uwe na diploma, uwe na degree, uwe na elimu kubwa.
Unaamini kila kazi unaotaka kufanya ni lazima uwe umeisomea?
Mimi naamini hivyo, kasoro kazi ya kujiajiri mwenyewe.
Sasa una mpango gani kwenye swala zima la kujiajiri?
Mpango wangu najitafuta tafuta kwa kumsaidia mama vikazi vidogo vidogo, huku na mimi nikiwa naendelea kujitafuta tafuta, nikitafuta cha kwangu ili niweze kufungua biashara yangu mimi mwenyewe binafsi.
Na una mtoto?
Hapana.
Tungependa kujua una hobi na vitu gani?
Hobi yangu kubwa ni saluni, mambo ya ku make up watu au duka la madera, fungua duka la madera na vipodozi na viatu na vitu vidogo vidogo. Hizo ndio hobi yangu kubwa.
Okay, hiyo kazi ya makeup ulishawahi kuifanya kabla?
Kuna sehemu huwa najifunza jifunza,
Mpaka sasa hivi ulipofikia kwamba unaweza kumudu kumpamba mtu vizuri kabisa au bado unahitaji elimu?
bado nahitaji elimu zaidi, maana bado kidogo.
Wewe sasa hivi ni binti mkubwa. Je, unapitia changamoto gani unapoishi bila kufanya kazi?
Nikaa kama binti napitia changamoto nyingi, maana kuna vitu kama msichana ambavyo inabidi mimi mwenyewe nijitegemee, sio lazima mpaka nimwambie mama. Kwa hiyo changamoto nakuta ni nyingi sana ambazo ninapitia.
Ni kitu gani kikifanyika kwa upande wako basi unaona kuwa utaweza kufanikisha kutimiza malengo yako?
Katika ndoto yangu vitu ambavyo ni rahisi sana vya kuweza kufuatilia mimi nikatimiza malengo yangu. Kwanza nipate mtu wa kuweza kuniendeleza, maana ukitaka kujua mambo ya makeup saluni inabidi usomee uwe na ujuzi navyo. Kwa hiyo nimpate mtu wa kuweza kuniendeleza kidarasa la makeup na saluni, au wa kuweza kunisaidia kupata mtaji wa kuweza kufungua frame na kuweza kununua vitu ambavyo vinahitajika katika saluni yangu.
Kwa mfano sasa akitokea mtu akataka kukuendeleza kielimu, je, utakubali nafasi hiyo na kurudi shuleni?
Nikipata mtu wa kuniendeleza katika elimu yangu, nipo tayari hata sasa hivi kurudi shule.
Okay. Ni kitu gani ambacho huwa kinawakumba wadogo zako ambacho huwa kinakuumiza sana wewe kama dada yao?
Kitu ambacho huwa najisikia sana vibaya pale labda wanaporudi shule na kuja kulalamika, mama, mwalimu amenichapa, sijanunua tisheti, mama mahitaji fulani sina, au mama anahitaji kitu fulani, alafu mama akasema kwa muda huu mwanangu mimi sina pesa, na mdogo wangu hawezi kuelewa kama mama hana hela. Kwa sababu nasikia mama, mwalimu mimi atanichapa kwa sababu sina kitu fulani. Kitu hicho huwa najisikia vibaya kwa sababu mdogo wangu anahitaji mahitaji fulani, alafu kwa muda huo mama hana uwezo wa kumpatia kitu kama hicho.
Okay, una nini cha kuwashauri wasichana wenzako katika swala zima la mahusiano?
Kitu ambacho ninaweza kuwashauri wasichana ambao wapo kama mimi bado hawajaolewa, wasiweze kukurupuka, ni wapambane, na wakipata wanaume ni kuwaangalia kwanza kabla hawajakurupuka kuweza kuzaa nao, maana changamoto za kulea mtoto bila baba ni ngumu sana. Maana changamoto za kulea mtoto bila baba unaweza kupelekea mpaka mtoto baadaye akaja kuwa mwizi, jambazi, wengine wanawake wakaa watoto wa mtaani. Kwa hiyo yani kikubwa ni wasikurupuke na wapambane tu.
Kwa niaba ya timu nzima ya Who TV, mimi ni Rajabu Mzeru. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu za TikTok na Instagram @whotv.tv.
Je, wewe ni shabiki wa nguvu wa maudhui yetu? Je, ungependa kutuunga mkono ili kuendeleza burudani kipekee? Tunayo habari njema kwako. Sasa unaweza kutuchangia na kuwa sehemu muhimu ya safari yetu ya ubunifu. Tunathamini mchango wako kwa kiasi kikubwa. Kuanzia shilingi 500 ya Kitanzania unaweza kutuletea mabadiliko makubwa na kuchochea shauku yetu ya kuandaa vipindi vya kusisimua zaidi. Tafadhali tembelea chaneli yetu ya YouTube na ubonyeze kitufe kilichoandikwa changia na uweze kupelekwa katika njia rahisi salama ya kuweza kuchangia. Tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa Who TV. Who TV, pamoja na wewe.
Who TV,